Bila kufundisha watoto wajue. Na sisi siku ya mwisho tunaleta ya mbingu ambayo itachuja wanafunzi ambao walitii, na mwalimu ambaye alifundisha mzuri atapewa tunzo, lakini mwalimu ambaye hakufundisha wanafunzi vizuri atapata mapigo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tuweke neno la Mungu, tusiwe wasikiaji tu, lakini tufanye vile neno la Mungu linatuambia. Likisema acha hiki, acha. Likikwambia enda hivi, enda vile neno la Mungu linasema. Na tuamini na tuache dhambi kusudi siku moja tupate kuingia mbingu. Mambo yote watu wako wanaikamata sawa hadithi kwa leo. Wengine wanasema hawana kazi, wengine wanasema wanakosa la kusema, wengine wanasema nini na nini na nini na nini, lakini haina maneno, lakini tutaendelea kusema tu. Wengine wanasema wanawake hawawezi kuhubiri, wanawake hawawezi kuhubiri. Mbele za Mungu mbinguni hakutakuwa mwanaume wala mwanamke, sisi sote tutakuwa bibi harusi. Mama mwanamke atakayeshinda ataketi kuume kwa baba, baba atakayeshinda ataketi kuume kwa baba. Kwa Mungu hakukuwake Mungu hakuwake na mwijukuu, wote ni watoto. Mungu hakuwake na mwijikororo, wote ni watoto. Uwe baba uko mtoto wa Mungu, mtoto wako ni mtoto wa Mungu, mtoto wa mtoto wako ni mtoto wa Mungu, mtoto wa mtoto wa mtoto, mtoto wa mtoto wako ni mtoto wa Mungu. Sisi sote ni watoto wa Mungu, na ndiyo maana Biblia inasema tusimdhihaki Mungu. Mungu hazihakiwi. Mungu ni Mungu, ni tofauti ya watu wa ulimwengu, wazazi wa ulimwengu na walimu wa ulimwengu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkubwa, anaingia ndani ya walimu kuwapatia maneno kama vile Yesu alisema, nitawatumia msaidizi atakayewapatia, atakayewaongoza na atayatoa kwa yaliyo yangu, atawaletea ninyi. Na hiyo ndiyo walimu wanatufunza leo, tuamini Yesu Kristo, tuache dhambi kusudi siku moja tupate kuenda mbingu. Mwalimu ambaye atapata mapigo mengi ni yule mwalimu ambaye hakufunza wanafunzi wake kuelekea kwa Mungu. Na hata katika dunia hii, mwalimu ambaye hafunzi mzuri, yule anafukuzwa kwenye kazi, hawezi kuendelea kufundisha, wanamfukuza kwenye kazi sababu wajibu wa walimu haushiki. Mungu alibariki hili neno ndogo kwako na kwangu. Amen.
Amen.
Amina. Tumepata ujumbe wa leo juu ya mwalimu na mwanafunzi. Sasa Biblia inatufunza na ulizo ni kwetu sisi sote. Sasa uko mwanafunzi mzuri ama uko mwalimu mzuri? Ule mwenye anatenda kama vile Biblia inasema ndio mwanafunzi na mwalimu mzuri. Na pamoja na hiyo tunaenda kuomba ili Mungu atuwezeshe kuwa watendaji wa neno la Mungu, tusiwe tu wasikilizaji, tufanye kama vile neno la Mungu linasema. Na ule mwenye anaona kama anashindwa fasi fulani, atakuwa anajieleza na Mungu iko pale kwenye iko na anasikia jinsi unasema. Mungu akusaidie uwe mtendaji wa neno fulani ambalo linakushinda katika Biblia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuwa hapa, ni mbele zako tunaenda kuomba ili Bwana utuwezeshe kuwa watendaji wa neno, tusiwe wasikilizaji tu, kwa sababu imani pasipo matendo inakufa. Na hivi wao ambao mlisikia hapa na wale ambao wanatusikia kwa mbali, unasikia kila mmoja lile ambalo linamshinda katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu mtie nguvu na umwezeshe kuwa mshindaji. Tunapoomba tunajua Mungu unasikia na utatenda. Hata wale ambao wamefanya dhambi, Mungu wasamehe. Ambao wanakiri dhambi zao, Mungu wasamehe. Na wale wengine ambao wana shida mbalimbali, magonjwa, vita mbalimbali, inaweza kuwa katika vita ya kiroho ama ya kimwili, vita katika familia na mahitaji ya mambo fulani, miradi ambayo haitendeke, Bwana uende kuwatimizia. Wenye kesi mbalimbali, hizo kesi ziweze kutatuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukubali kuonekana na kutenda muujiza kwa jina la Yesu. Amen.